Lima TV, uvungu wa habari.
Leo Lima TV imetembelea mitaa ya Mwigobero ambayo iko hapa katika mji wa Musoma, mji wa kihistoria, mji ambao tunasema ni mji wa ukombozi kwa sababu rais wa kwanza wa Tanzania alitokea hapa katika mkoa wa Mara. Leo tuko na mashabiki wa Simba Sports Club, ikikumbuka kwamba leo ni siku yao hadhimu kabisa ya Simba Day, siku ambayo ni siku muhimu kabisa kwa wanasimba, ni sherehe kubwa na sikukuu kubwa kwa wanasimba. Tuko na mashabiki wa Simba Sports Club. Tuko kama unavyoona ni umati mkubwa wakiwa wanafurahia ni kwa namna gani ambapo timu yao inaenda kuanza msimu mpya wa mwaka 2023 na 24. Tuko na mashabiki hapa. Mdogo wangu unaitwa nani?
Elia Makundi.
Unaitwa Elia Makunja. Wewe ni shabiki wa Simba?
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha na ukaamua kuichagua Simba kuliko timu zote Tanzania?
Wachezaji.
Unafurahia wachezaji wa Simba?
Ndio.
Mchezaji gani ambaye kwako ukimuona anacheza unafurahi na unaenjoy siku zote hata utamani kumuona ni nani? Miquissone. Mashabiki wengine tuko nao hapa, mashabiki wa Simba wako wengi sana kwa sababu ni siku
Tupo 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 wengi,
ya wanasimba. Au vipi bwana? Ni siku ya wanasimba.
tupo wengi wana Simba.
Wanasema leo Simba inacheza, ni siku maalum ya Simba, lakini dunia nzima imesimama.
Imesimama kwa Simba Sports Club.
Hapa mwingine. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo shwari mwanangu.
Kaka bwana, tunaona umetinga uzi wa Simba Sports Club.
Uzi wa Simba mwanangu, sema tu pesa imenikosa, ningekuwa na uzi OG wenyewe kabisa mwanangu.
Wewe unamwahidi nini?
Haki ya mama, kweli mwanangu, kweli.
Unamwahidi nini Sandra ambaye ni mwandaji wenu wa jezi? Unamwahidi lini utanunua jezi ya Simba?
Nitapambana kesho kutwa kabla ya ligi kuanza, mimi jezi ya Simba Sports Club lazima nitakuwa nayo.
Ni sababu gani ambazo zimekuzuia wewe kwenda? Ni majukumu ya kifamilia au majukumu ya kikazi au kama ulivyosema mwanzo kwamba ni masuala ya kiuchumi?
Ni masuala ya kiuchumi mwanangu, sema pesa hamna, pesa zingekuwepo na mimi wote tungekuwa huko mwanangu. Sema nini, tutawakilisha hata kwenye TV tutaangalia. Mchezaji mimi mama akicheza mwanangu, roho yangu inasuzika mwanangu. Mwambo wa Lusaka, Chama mwanangu anamkubali mwanangu.
Bwana, mashabiki wenzako wa Simba wanamwimba sana Lusajo Jose Miquissone. Wewe kwako kwa Miquissone kiberenge chenu kimerudi, unamwambia neno gani nyumbani arudi afanye mambo gani?
Swala la Miquissone mwanangu hatujajua, je, bado atakuwa na uwezo au baki ameondoka na uwezo. Sasa koja alipoenda hatujui kama atakuwa na uwezo, umeona? Maana mimi mwanangu namkubali Chama mwanangu akiwa huko.
Mimi naweza nikasema kwamba huu ni kama sijui ni nini, yani tuseme labda ni bahati iliyoje, kwa sababu ni misimu mingi tumepoteza makombe, na ninaamini na hata ukizingatia washabiki wetu wengi walitukimbia kwa sababu ya kukosa mwelekeo wa mpira ambao tulikuwa nao, lakini kwa sasa naona saizi mambo yako sawa, na ninawakaribisha na wale wengine ambao wamekimbia, ninaamini watarudi. Kitatokea kitu leo, kila mtu
Hayo umeyapokea?
Kulingana na utaratibu, yawezekana yule golikipa alikuwa hajatufaa zaidi. Sasa tukaona tufanye exchange fulani ili tuangalie mbele zaidi ni nini kitakachofanyika baadaye. Tutajua ni nini.
Ni usajili gani wa Simba umefanya hivi kwenye msimu huu ambao wewe unakukosha na unasema huyu atafanya vizuri na unamuombea afanye vizuri pia?
Mimi naona usajili wetu wote uko vizuri, ukiangalia wachezaji walioingia kwa usajili huu tuliofanya usajili ni usajili mzuri zaidi. Siwezi kusema kwamba ni mbezi mtu fulani kwamba hajafanyia usajili mzuri. Wote waliowachagua wale wote ni wachezaji wazuri, lakini nahakikisha mpaka sasa hapa tulipo usajili tuliofanya ni mkubwa na ni mkubwa
Kweli mwanangu. Kijana wenu ambaye mmemlea nyewe wenyewe na mkamfanya akajulikana Tanzania na duniani kote,
ambaye ni Miquissone.
Jonas Gerald Mkude ameenda upande wa pili.
Ya.
Unamwambia neno gani mzee?
Hayo ni mojawapo ya maisha, kutafuta maisha. Hatuwezi kuyaongelea zaidi kwa sababu yeye amechagua. Sisi hatuwezi kumchagulia maisha kwa sababu kila mtu anaupeleka utafutaji wa maisha yake mwenyewe, anajua anakoelekea ni wapi na anataka kumalizia maisha yake ni wapi. Lakini tunamwombea kila la heri huko aliko, asizidi kufanya kama ukorofi alivyokuwa akifanya zamani. Tayari Mkude alikuwa ni mchezaji wetu mzuri sana, miaka 13 mpaka 14, Mkude tunamheshimu sana akiwa kama mchezaji wetu, lakini ninaomba asiwe na nidhamu mbaya kama alivyokuwa akifanya. Anaamua kutoka tu kambini anaenda kufanya mambo yake sana, ila tunamuombea.
Unamwambia nini? Unamwambia nini? Unamwambia nini? Kwa mara nyingine unamwambia nini Bwana Mohamed Dewji?
Mimi naweza nikasema kwamba Kiongozi yuko vizuri, kiongozi atazidi kutupeleka mbali zaidi. Hapo alipotufikisha tunashukuru sana, lakini ninaamini bado tutafanya makubwa zaidi. Asife moyo, atuangalie sisi ambao tuko huku chini. Wengi wao kufika uwanja wa Taifa inakuwa ni kazi sana, kuingia mtu atafurahia pale utakapokuwa tumefanya ile
Atafurahia sana.